Ndugu zangu watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Pale Olkalou constituency, Nyandarua County, polisi ndio wameanza vurugu wakiongozwa na mbunge wa Kiambaa Kawanjiku. These are William Ruto's allies ambao inaonekana kwamba walikuwa wameahidiwa mambo makubwa iwapo watamfikishia William Ruto kura, lakini jinsi ambavyo mambo yalivyo, William Ruto kupata kitu itakuwa ni ngumu. Sasa mtazamaji wangu, upande wa Olkalou, Olkalou town, mahala ambapo plain clothes police officers walienda wakaanza kuwafukuza watu, wakaanza kurusha tear gas juu angani, wakaanza kupiga risasi juu angani. Wananchi wameamua kufunga barabara, wameweka mawe kwa barabara, wameleta yani hizi vitu ambavyo wanawekea mboga kwa soko, nyanya kwa soko, wamefunga barabara. Hawataki kuona hao goons ambao wanatembea na magari aina ya Subaru na magari nyeusi nyeusi, because the Olkalou people were peaceful. Wakajitokeza, wamama wakajitokeza, wakaenda wakapiga kura vizuri kabisa, wengine wakarudi kwenda kufungua biashara. Imefika saa 10 ikielekea saa 11, plain clothes police officers inaonekana kwamba wamesense serikali haiwezi shinda, wameanza kutandika wananchi anyhow, wanarusha tear gas juu angani, wanakimbiza wanahabari, wanapasua vyombo vya wanahabari. Where are we heading as a country? Kindly subscribe. Angalia hizi kanda, yaani mpaka wanahabari wanatandikwa for only kuenda kuwahabarisha wananchi kile ambacho kinaendelea.
Hiyo ni mbaya sasa.
Wewe, hiyo ni mbaya.
These people are these people.
Unapiga harmless people.
Who are these people? Who are these people?
Why are you firing harmless people?
Hapana shida. Inasimamishwa kote.
Nani anakimbia?
Serikali ilisema hivi,
Wameleta watu ambao wamevaa civilian, wamejifunika uso na wanakuja hapa na gari ambazo wanaingia ndani. Sisi kama wanakarao hatutakubali, tunataka amani. Hapa sio Mbeere North.
Mtazamaji wangu, utashangaa kwamba hicho kikundi ambacho unaona hapo, huyo ni mbunge Kawanjiku ndiye amesimama hapa anaongoza hicho kikundi cha wauni. Yaani mpaka mbunge siku hizi anaongoza kikundi cha wauni badala ya kuwalinda wananchi. Kenya yetu inaelekea wapi kama mbunge ndiye anaongoza kikundi cha wauni? Ndio huyo anaingia kwa gari, wanataka kutoroka. Eh? Yaani ni heri wamwage damu lakini waibe uchaguzi.
I'm right in the middle of Olkalou town, and right behind me is the AC polling station. We just had an incident here. We've heard, unidentified number of men who've come through in the middle of the town, shot in the air and attacked quite a number of people. If you look around, the locals are trying to barricade the roads because they don't want them to access from whatever corner. They're trying to ensure they have blocked the roads because they can't really identify who the person is. I don't know if I can have somebody tell us a bit of what happened, what really transpired, because they say they were unidentified men and they were hooded. But of course, you say the police were also present.
Yes, and they were protecting us. And Mr. Kawanjiku, MP Kiambaa constituency, Kiambu County, he came with his goons and attacked us. Police walikuwa to protect, lakini because wameona police wako side yetu, wameona watufanyia venye watatufanyia, wanakimbisha hadi washosho wazee. There's a young man amekatwa na panga katikati ya kichwa. That's not fair. Hii election ilikuwa ikuwe fair, so waache ufala.
Hapa hivi ni katikati ya tao, watu walikuwa wanaendelea na biashara ama ni nini imehappen haswa?
Kuna shops zilikuwa zimefunguliwa, kuna banks bado zina run, elections zilikuwa zina run smoothly, lakini wamekuwa tu na confidence wanabeba hii kitu because wanaona wao ndio serikali, they have everything. But elections hata sasa hii amwe kukauntiwa, Sami Douglas Kamau Waweru ni anaenda na hii kitu na wameona hivyo ndio kuko hadi ground.
All right then, so we keep it here. We keep you updated. Sasa.
Wananchi hapo wameamua kabisa lazima wajaze mawe barabarani ili kuhakikisha kwamba hao majambazi wake Rais William Ruto ambao wanakuja na bunduki na magari wasipite. What is wrong in Kenya by the way? Ninaambiwa kwamba good evening Ezra. Armed goons are roaming all Olkalou with guns. These are state protected goons with guns. William Ruto and Ethekon are watching this criminality unfolding. Haiti is knocking on Kenya's door. Na niambia vizuri kabisa. Cha kushangaza rais na mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon wanaangalia tu wananchi wakipigwa risasi, wakipigwa vitoza machozi, wakikimbizwa anyhowly. Murkomen ametulia, hajazungumza. Kwa nini? Because He is the one who dispatched that criminal gang to Olkalou. Hichi ni kipindi cha kuhesabu kura kuanzia saa 11. Sasa mambo ya criminality imeongezwa upande wa Olkalou. Wanataka kuuzia wananchi uoga, wanataka kufukuza wananchi wasilinde kura, ndiposa walete karatasi ambazo wamesahihisha waweke kwenye ballot paper ama kwenye ballot box. Yani kile ambacho kimetendeka upande wa Olkalou, it clearly shows that the president is ready to burn Kenya so that he can remain in power. Tuulizane tu kweli, kama huu ni uchaguzi wa eneo bunge la Olkalou, mahala ambapo unaona goons wanakimbiza wananchi. Umesikia huyo mwanadada ameeleza kwamba kuna mwenye amepigwa panga kwa kichwa. Just only uchaguzi wa eneo bunge. What is it going to happen next year? What is it going to happen next year? Because the Olkalou people have shown clearly William Ruto that they do not want him. What is it going to happen next year? It means serikali hii ipo tayari kuchoma nchi, wapo tayari kupiganisha Wakenya, wapo tayari kutumia state sponsored goons kuterrorize Kenya ili mradi tu asalie madarakani. At least Uhuru Kenyatta alikuwa understandable guy. This Sugoi man, I can tell you, he might burn Kenya for him to remain in power. Wachana haya mambo ambayo anasema eti kwamba sijui akishindwa, oh, sijui ataenda kulima. Mnaona vitu ambavyo nimekuonyesha kutoka upande wa Olkalou, na hivyo kura hasijahesabiwa, na hizo ni kura za ubunge, na ingekuwa rais nini ingetendeka? May God bless you.